Ajali hiyo imeelezwa kuwa imetokea majira ya saa 11:30 jioni, inayohusisha basi la Tonsla mali ya kampuni ya Mwashi Express ambalo lilikuwa likitokea Tunduma mkoani Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Basi hilo inaelezwa kuwa liliacha njia baada ya kuferi breki na kugonga gema. Mara baada ya kuwatembelea majeruhi kadhaa katika hospitali hiyo, mkuu wa wilaya huyo amesikitishwa na tatizo la ukosefu wa vifaa tiba vinavyoikabili hospitali ya rufaa. Ni baada ya kuelezwa na mmoja wa majeruhi Boyd Simwinga, mkazi wa mkoa wa Mufulira nchini Zambia, kuwa hakuweza kupata tiba kwa sababu ya uhaba wa POP na kutakiwa mgonjwa huyo kwenda kununua POP kwingineko.
Nafikiri kwa mazingira ya hospitali hii ya mkoa wa Iringa ambako kweli ipo kwenye highway na ajali huwa zinatokea mara kwa mara katika mlima huu wa Kitonga, basi nafikiri iko haja ya kuongeza vifaa hivi kama sehemu ya vifaa tiba.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Peter Kakamba amewataja watu waliokufa katika ajali hiyo kuwa ni Clara Dil na Dan Kawina, wote wafanyabiashara wakazi wa nchini Zambia, na Abel Nelson mkazi wa Dar es Salaam. Kamanda huyo amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kushindwa kuchukua tahadhari.
Kona kali ya mlima Kitonga, wilaya ya Kilolo, namba T 218 ACH, aina ya Isuzu, mali ya kampuni ya Mwashi Express ya Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ikitokea Tunduma kuelekea Dar es Salaam.
Aidha, mtoto mmoja muhanga wa ajali hiyo Vedastus Benjamin, mwanafunzi wa shule ya msingi Minazini iliyoko Shimo la Udongo Kurasini, ambaye hana msaada wala ndugu, hawana taarifa juu ya tatizo lililompata kijana huyo, pia amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa.
Ili waandishi habari wachukue ndugu zako waone. Unasema unakaa Kiunga, unasoma unakaa Shimo la Udongo. Unasoma Kurasini.
Kurasini.
Unasoma shule gani?
Nasoma Minazini.
Shule inaitwa Minazini. Kurasini. Darasa la ngapi?
La tano.
Wazazi wanakaa wapi?
Wanakaa kule kule aka pale kwenye guest house.
Baba yako anaitwa nani?
Sasa.